Tena kukuletea habari za safari ya kwenda mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni inahitaji maombi, na tunaona wenzetu waliotangulia wote walikuwa wanadumu katika maombi, na leo ninapenda kuungana na wewe kwa ajili ya Injili na neno la Mungu. Wewe Mungu umetupendelea, umetupa nafasi, tumevuka mwaka, tumeanza mwaka, tunakaribia sasa kumaliza mwezi, lakini Mungu ni wa neema. Mungu ametupa nafasi na upendeleo wa hali ya juu. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Tutaanza kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, mbariki mtazamaji, bariki na sisi pia ambao tunalisoma neno lako la uzima. Bariki watu wote watakaoangalia video hii katika jina la Yesu, na mahubiri haya na mafundisho haya. Bariki Mungu wetu katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina. Somo letu nasema ongeza bidii katika maombi utashinda. Ongeza bidii katika maombi utashinda katika vita. Kwenda mbinguni ni vita. Wenzetu wa Agano la Kale walikuwa wanaenda Kanaani, kwa hiyo walikuwa wanapitia vita vingi. Sisi tunaenda mbinguni, tunapitia vita, vita ya aina nyingi, vita ya watu, vita ya ulimwengu, vita ya mapepo, vita ya shetani, vita ya ibilisi, vita ya ndugu na ndugu, vita ya nchi na nchi, vita ya mwili na roho, vita ya roho na mwili. Vita zote ni vita, vita ya mwili na roho, vita ya roho na mwili, hizo zote hizo ni vita, vita ambazo zinatusumbua, vita ambazo zinatutesa, vita ambazo zinatuzuia, vita katika ndoa, vita katika watoto na mtoto na mzazi, mzazi na mtoto, vita katika ukoo, familia, baba na baba mdogo, shemeji na wifi, wifi na dada, dada na dada. Yaani vita, vita, vita. Vita ni vita tu, yoyote ni vita tu. Ukishinda katika vita, vita ni yoyote tu. Vita ya uchumi, vita ya maisha, vita ni vita tu. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 17 na mstari wa 8, mwendelezo wa somo letu toka siku ile tulipokuwa tunasoma jinsi watu walikosa maji, na leo tunaangalia vita ya Amaleki na wana wa Israeli. Wakati huo, naanzia sura ya 17 mstari wa 8. Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 nasoma kama ilivyoandikwa. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na fimbo na ile fimbo ya Mungu na itakuwa nayo mkononi mwangu.